Wanaharakati wa masuala ya jinsia nchini na nje ya nchi wanatarajiwa kukutana jijini Dar es Salaam kujadili changamoto zilizopo katika kuendeleza na kufanikisha usawa wa kijinsia kwa kuzingatia utekelezaji wa mikataba, maazimio, sera na mikakati mbalimbali ya kimataifa. Tupate taarifa zaidi.
TGNP Mtandao kwa kushirikiana na asasi nyingine za kutetea haki za wanawake wameandaa tamasha la siku 4 kuanzia Jumatano ijayo ambalo litajadili na kutathmini ushiriki wa wanawake katika michakato ya kufanya maamuzi kwenye uongozi hususani wa kisiasa kuanzia serikali za mitaa pamoja na kuimarisha harakati za ukombozi wa wanawake kimapinduzi. Tamasha hilo ambalo ni la 14 kufanyika likiwa na kauli mbiu ya mageuzi ya mifumo kandamizi kwa usawa wa kijinsia na maendeleo endelevu litakalofanyika Mabibo jijini Dar es Salaam, pia litatumika kuwatunuku na kutambua mchango wa kazi za wanawake wenye kuigwa juu ya usawa wa kijinsia dhidi ya kile walichoeleza mfumo dume uliopo.
Hivyo basi tutasherehekea na kuwapongeza baadhi ya wanawake ambao wamefanya mambo makubwa katika taifa letu, akiwepo Fatma Binti Baraka ambaye mara nyingi anajulikana kama Binti Kidude, Mama Anna Makinda, Mama Gertrude Mongella, Profesa Esther Mwaikambo, Mheshimiwa Esther Bulaya. Pia tutatambua kwa namna ya kipekee kabisa mchango wa Mama Samia Suluhu, makamu wa kwanza mwanamke wa rais nchini Tanzania, ambaye pia atakuwa ndiye mgeni wetu rasmi.
Akizungumzia kuhusiana na mafanikio yaliyopatikana kutokana na harakati mbalimbali zinazotekelezwa ikiwa ni pamoja na faida zilizopatikana kutokana na matamasha 13 ya kijinsia yaliyofanyika, baadhi ya wanaharakati na waandaaji wa matamasha hayo wanaeleza zaidi.
Kwa sisi kama wanaharakati tulishiriki vizuri kwenye mkutano wa Beijing na kwenye mpango kazi wa Beijing. Tulivyorudi tulianza moja kwa moja kutekeleza. Na katika kutekeleza kuna mambo ambayo serikali ilitekeleza, lakini kwa kushirikiana au kwa kupata pia msukumo fulani.
Kwa sababu kwa sasa kushirikiana na TGNP tumeanzisha vituo vya taarifa na maarifa ambavyo wapo wananchi wanakutana, wanajadili changamoto mbalimbali na wanafanya kutafuta ufumbuzi kwa pamoja.
David Ramadhan, Channel 10.